Nay wa Mitego atokwa na povu zito baada ya Zari the Boss Lady kuthibitisha kuwa ameachana na Diamond Platnumz. Katika ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady aliandika ujumbe ufuatao: Understand that this is very difficult for me to do. There have multiple rumors, some with evidence floating around in all sort of media in regarding to Diamond's constant cheating, and sadly I decided to end my relationship with Diamond as my respect, integrity, dignity and well-being cannot be compromised. Katika meseji hii alikuwa anamaanisha kuwa najua ni ngumu sana kwangu kufanya, lakini kumekuwa na tetesi ambazo zimekuwa zikizungumzwa katika media tofauti tofauti zikihusiana na usaliti ambao Diamond anaufanya. Nikiwa na huzuni, naamua kuvunja mahusiano yangu na Diamond ili heshima yangu, utu wangu, hadhi yangu na ukuaji wangu visiathirike. We are separating as a partner but not as a parent. Anasema kuwa wanatengana kama wapenzi lakini sio kama wazazi. This doesn't reduce me as a self-made individual and as a caring mother and the boss lady you have all come to know. Anakwambia hiyo haitapunguza muonekano wake na pia haitapunguza hadhi yake ya umama kuwalea watoto wa Diamond, na pia haitaathiri ile brand ya Boss Lady ambayo sisi tunaifahamu. I will continue to build as a mogul. I will inspire the world of women to become boss ladies too. Anasema ataendelea kujijenga na kufanya wanawake wengi au na kuinspire wanawake wengi wawe maboss lady. I will teach my 4 sons to always respect women and teach my daughters what self-respect means. Anasema atawafundisha watoto wake wanne kuwaheshimu wanawake na atawafundisha watoto wake wa kike nini maana ya heshima. Pia Zari hakuishia hapo, akaendelea, unlike many, I will be in the entertainment industry for 12 years and through all my challenges I come out a victory because I'm a winner and so are all of you Zari supporters. Hapa alikuwa anamaanisha amekuwa katika industry ya burudani kwa miaka 12 na kupitia changamoto ambazo amekutana nazo zimemfanya yeye kuwa mshindi na amekuwa mshindi, na hiyo inaenda kwa wale wanaomsapoti Zari. Afu mwishoni akamalizia na Happy Valentine's Day. Kumbuka ni Februari 14, 2018, inaweka historia mara baada ya Zari kumbwaga Diamond kwa kuandika ujumbe huu katika siku ya Valentine Day. Nay wa Mitego naye akaja na kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, wanasema chozi la aliyetendwa haliendi bure mwanangu Diamond. Omba sana Mungu akuonyeshe njia, la sivyo utapotea. Umempoteza mwanamke ambaye hana njaa, ana maisha yake binafsi. Alichokuwa anataka ni mapenzi yako tu. Sikatai hakuna mwanaume asiye na tamaa, ila mwana ulifeli kufanya uchafu wako waziwazi. Huo ndo ujumbe wa Nay ambao aliuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Je, una comment gani juu ya issue ambayo inaendelea kati ya Zari na Diamond Platnumz? Dondosha comment yako hapo chini na pia usisahau kusubscribe katika ukurasa huu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote nitakazokuwekea katika ukurasa huu. Enjoy.